Mchezaji wa Inter Miami Lionel Messi amepigwa faini ya kiasi ambacho hakijawekwa wazi na Major League Soccer, yani ligi ya MLS huko nchini Marekani, baada ya kumshika msaidizi wa New York City FC Mehdi Barouch kwa kumkaba shingo mwishoni mwa mechi ya Jumamosi ya wiki iliyopita kati ya timu hizo. Mshindi wa kombe la dunia alinaswa kwenye kamera akiwa katika mvutano mkali na Baruch baada ya filimbi ya mwisho, na Messi mara mbili aliweka mikono yake nyuma ya shingo ya kocha huyo wakati wa mabishano. Katika taarifa ya MLS ilisema kamati yake ya nidhamu imebaini kuwa nyota huyo wa Argentina alivunja sera ya ligi inayokataza kuweka mikono usoni, kichwani au shingoni kwa mpinzani. Kabla ya mvutano huo, Messi alionekana akimlalamikia mwamuzi Alex da Silva kwa hasira baada ya filimbi ya mwisho, akipinga maamuzi yake alipokuwa akielekea kwenye njia ya vyumba vya kubadilisha nguo. Alipokea kadi ya njano kwa utovu wa nidhamu. Messi alikuwa na mchango mkubwa sana katika sare ya mabao 2-2 ya Inter Miami dhidi ya NYC ya New York City FC, akitoa pasi ya bao kwa mchezaji mwenzake Telasco aliyesawazisha katika muda wa nyongeza. Mapema kwenye mchezo huo, beki wa Inter Miami Thomas Avi alitolewa kwa kadi nyekundu baada ya kumvuta chini mshambuliaji wa New York City FC Alonso Martinez ambaye alikuwa anaelekea moja kwa moja kwa kipa. Alvarez alikuwa tayari amekwisha kuifungia Inter Miami bao la kwanza baada ya kusaidiwa na Lionel Messi. Mchezaji mwenzake Messi, Luis Suarez, pia alipigwa faini kama hiyo kwa kumshika beki wa New York City FC Birk Risa nyuma ya shingo wakati wa mapumziko. Faini hiyo ilihitimisha wiki yenye matukio mengi kwa Lionel Messi na marefa nchini Marekani. Mapema wiki iliyopita, mwamuzi aliyesimamia mechi ya Inter Miami katika ligi ya mabingwa ya CONCACAF dhidi ya Sporting KC alichukuliwa hatua za kinidhamu na shirikisho hilo baada ya kumwomba Messi jezi yake baada ya mchezo. Katika mechi hiyo iliyochezwa kwenye baridi kali sana, nyuzi joto 1 huko Kansas City, Messi alifunga bao pekee lililoipa ushindi Miami wa 1-0. Hii hapa ni SnS Management.